Ninawaalika sasa twende katika somo letu la leo ambalo tutajifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu, na kwa majina inaitwa Rubeni Amani Kitivo. Huenda mmeshawahi kusikia Kitivo, sasa usiniulizie nikiwa hapa kwenye kibweta, utaniuliza huko nje. Haleluya. Ya, basi kiukweli katika makambi yetu haya ya 2022 katika mtaa au katika conference yetu na conference zinginezo, kiukweli kuna haja ya kuelewa na kujifunza habari ya Roho Mtakatifu. Na hii imekuwa ni kana kwamba imeonekana ni tatizo kwa kanisa, na kama si kwa kanisa tu, huenda imeonekana ni tatizo kwa washiriki wote na huenda kwa ulimwengu wote na wanadamu wote, katika suala nzima la kufahamu habari ya Roho Mtakatifu. Na wengine huenda kwa kufahamu kwao bado wakalikataa, na wengine huenda hata hawajafahamu habari ya Roho Mtakatifu kwa undani au kwa kiwango chao, lakini wakakubali. Sasa kwa kuunganisha hayo yote tulipokea habari hizi za kufundisha habari ya Roho Mtakatifu ili iweze kusaidia kanisa, lakini si kanisa tu, iweze kusaidia na washiriki na watu wengine katika kutambua fundisho hili la Roho Mtakatifu ili tulielewe na namna gani ambavyo linachukua hatua au linachukua nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu, katika maisha yangu na katika maisha yako. Na katika fungu letu elekezi ambalo ndilo tutakuwa tunasafiri nalo katika juma hili zima, ni fungu elekezi ambalo linapatikana katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 8. Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 8, ambalo fungu hili linasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haya ni maneno ambayo Yesu anayazungumza. Yesu baada ya kufufuka alitembea na wanafunzi wake takriban siku 40 akiwa anawafundisha mafundisho mbalimbali, akiwa anawaelekeza namna ya kuweza kuyaishi maisha ambayo ni maisha bora, lakini maisha ya kuelekeza wengine kumtazama yeye. Lakini si hivyo tu, wakati Yesu alipofufuka anaishi na wanafunzi kipindi chote hicho, anawafundisha habari njema, habari nzuri za maisha ya mbinguni. Lakini si hivyo tu, haitoshi, anawafundisha habari nzuri za kuongoza watoto wake kwa namna ambayo ni njema kufikia malengo na makusudi ya wao kurithi ufalme wa mbinguni. Yesu akiwa anawafundisha na kuelekeza, maana wakati wake unawadia wa kuweza kupaa, kuondoka katika ulimwengu huu na mwisho wa siku kuelekea kwa Baba yake mbinguni. Ndipo anawaambia wanafunzi hao ya kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haya ni maneno ya mwisho ya Yesu anaondoka kabla ya kupaa, ya kuondoka katika ile milima ya Mizeituni kupaa. Anazungumza maneno haya mwisho ambayo yanaandikwa na mtumishi wa Mungu, yanaandikwa na Daktari Luka cha Luka, akiwa ameandika pamoja na kitabu cha Matendo, anaandika habari za Yesu kwa ufasaha na kwa uzuri. Kwa hiyo anatuandikia maneno ambayo ni ya Yesu, anazungumza kabla ya yeye kupaa kwenda mbinguni. Alijua ya kwamba kuna haja ya wanafunzi kujaza nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itawasaidia. Ndio maana nawaambia kwamba ikisha kuajilia hiyo mtajazwa nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Alijua kwamba baada ya Roho Mtakatifu kuachia wao, ndipo wanaweza wakafanya habari ya kwanza ya kushuhudia Samaria na hata mwisho wa nchi, na huko Yahudini wataweza, Yerusalemu wataweza kwenda kushuhudia habari hizo njema.
Kwa hiyo Yesu anazungumza maneno haya, na mwisho wa siku ukiendelea kusoma hii habari anakuambia kwamba wanafunzi wakatoka wakaenda kule Yerusalemu wakasubiria nguvu itakayowajia, na mwisho wa siku ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukienda katika kitabu cha Matendo 2 ukisoma hapo na kuendelea, ndipo utaona habari ya kuzungumziwa ujio wa Roho Mtakatifu na kujazwa kwa wanafunzi nguvu hiyo pale Pentekoste, na mwisho wa siku wanaanza kutimiliza yale ambayo yalizungumzwa katika kitabu cha Matendo 1:8, ya kwamba akisha kuajilia mtaweza kushuhudia huko Samaria, huko Uyahudi na hata mwisho wa nchi wataweza. Na katika kitabu cha Matendo kinatuonyesha ambavyo walifanya kazi, na ndio maana hata leo watu wanakiita kitabu hiki ni kitabu cha Matendo, kwa sababu hapo ndipo kazi ilipigika, hapo ndipo watu walijawa na nguvu, mitume waliweza kushuhudia, mitume waliweza kuipiga kazi pasipo kuogopa. Kwa hiyo shughuli ikaanzia hapo. Kwa hiyo namna ambavyo tunakwenda kujifunza, lakini nizungumze haya ambayo ni vema kuyatambua kabisa hata kabla ya kuweza kuanza kabisa kuingia katika somo au katika somo, I mean, katika fundisho letu la Roho Mtakatifu. Jua haya katika swala nzima la kujifunza habari ya Mungu Roho Mtakatifu au nafsi ya tatu ambayo ni Roho Mtakatifu, ni lazima uzingatie na kujua haya ya kwamba Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya uungu inaundwa na nafsi zingine pia ambazo ni Mungu Baba na Mungu Mwana, ambao hao nao wanaunganika kwa pamoja na hii nafsi ya tatu, na mwisho wa siku tunapata kitu ambacho tunakiita uungu. Na katika kujifunza habari ya Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu katika uungu, ni lazima kuzingatia haya. Jambo la kwanza, fahamu ya kuwa mwanadamu, ufahamu wa mwanadamu kuhusu asili ya Mungu una ukomo. Yaani hilo tambua kabisa ya kwamba ndio tutakwenda kujifunza habari ya fundisho hili, tutakwenda kuzungumzia habari ya nafsi ya tatu ya uungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Lakini katika kujifunza kwako wewe kama mwanadamu ambaye unaufahamu, wewe ufahamu wako una ukomo. Ninazungumza hili kwa sababu kuna watu ambao wamefika hatua wakaanza kuchimbua na kuanza kumchimbua Mungu mpaka wanafika sehemu wakigota wanakuwa na mindset ya kwamba hakuna Mungu duniani, hakuna kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu hapa duniani. Kwa hiyo wanafika hatua wanagota, wanataka kubadilisha na kusema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu hakuna. No, tambua ya kwamba katika kujifunza habari hizi zote kuhusiana na Roho Mtakatifu, ukomo wa ufahamu wa mwanadamu upo. Ufahamu wako una ukomo katika kumchunguza Mungu na katika kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, tambua hili ya kwamba mwanadamu hawezi kufahamu mambo yote yanayohusiana na Mungu, kwa maana kwamba tunapokwenda kuzungumzia habari ya Roho Mtakatifu kama Mungu, ni lazima utambue ya kwamba kama mwanadamu huwezi kufahamu mambo yote yanayomhusu Mungu au yanayohusu habari ya uungu huo ambao ndani yake kuna nafsi ya tatu ya uungu ambayo ndio utakuwa kwenda kuzungumzia kama fundisho la Roho Mtakatifu. Wewe lifahamu katika hali hiyo. Lakini sikia, pamoja na hayo ambayo nimeyatoa kama maelekezo ambayo ni ya msingi ambayo unatakiwa ukae nayo kichwani, kwa yale yote yaliyofunuliwa katika Biblia sisi tutayafunua hapa. Haleluya. Na kama tutashindwa kuyafunua yote, basi tambua tu yaliyoandikwa katika Biblia, hayo ndio Mungu aliyoyafunua. Usifike sehemu ukafika ukagota alafu ukaanza kumwekea question mark Mungu. Usifike sehemu ukaanza kumtilia shaka Mungu. Usifike sehemu ukaanza kumtilia shaka Roho Mtakatifu. Yale ambayo yalifunuliwa katika maandiko matakatifu tutayafunua, na pale ambapo tutaishia, ukiendelea kusoma katika kitabu kile namna wanavyoamini Waadventista Sabato, kitakuelekeza vizuri mahali unaposoma. Ukifika hapo ukiona hakuna msaada, wewe muombe Mungu ambaye msaada wetu ni Roho Mtakatifu akufunulie, lakini usifosi sana huko, jiandae kwa ajili ya makao ya mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa ninataka hayo niyaweke vizuri, maana sasa watu watasema hapa ndipo penyewe yale maswali yaliyokuwa yananichanganya. Sikia, utayaleta, lakini kama lipo kwa Biblia tutafunua. Haleluya.
Nianzie hapa katika utangulizi huo. Biblia inathibitisha kuwa kuna Mungu mmoja ambaye Mungu anajitambulisha katika wingi. Biblia inatufunulia hilo ya kwamba yupo Mungu mmoja anayejitambulisha katika wingi. Mzungu anasema plurality. Mungu anajitambulisha katika wingi akiwa anazungumza habari ya uwepo wa nafsi tatu za uungu. Kuwepo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na katika kujitambulisha katika wingi wake huo, tunaona akiwa anajitambulisha katika Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Agano la Kale anajitambulisha akiwa anazungumza katika kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari ule wa 26, anajitambulisha katika hali ya wingi. Nataka tufahamu huu msingi vizuri wa kuelewa haya, ili tunapokwenda kuzungumzia hata nafsi ya tatu ya uungu ambayo ni Roho Mtakatifu, uweze kuelewa kwamba imejengeka katika msingi gani katika maandiko. Ujue ya kwamba ni Mungu huyo huyo ambaye alijitambulisha katika wingi, na katika wingi wake huo ndiko wanakokwenda kutenda kazi kwa majukumu tofauti tofauti na mbalimbali, lakini wakiwa ni kitu kimoja na wakiwa ni nafsi ambazo ni tatu, lakini katika hali ya umoja na wakiwa wanajitambulisha katika wingi. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale anazungumza katika kitabu cha Mwanzo 1:26 akisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha katika wingi kwenye fungu hili. Anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, hapa ni nafsi tatu za uungu tunazoziona hapa, akiwepo Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini haishii hapo, anajitambulisha tena katika kitabu cha Mwanzo 3:22 akisema, basi huyo mtu amekuwa kama mmoja wetu. Tunafahamu habari hizi katika uumbaji, aliposema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na mwisho wa siku anasema kwamba huyo mtu amekuwa kama mmoja wetu, kwa maana ya kwamba kinachozungumza hapa au mazungumzo haya ni ya nafsi tatu ambazo ni za uungu, akiwepo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Mwanzo 11:6-7 inasema pia, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa nini? Kwa wao. Hapa pia tunaona Mungu akiwa anajitambulisha katika nafsi tatu za uungu, ambapo tunafahamu habari hizi njema kwamba marafiki wale walipotengeneza habari ya mnara ule, Mungu anaona hawa watu ni kana kwamba hawaelewelewi, na mwisho wa siku anasema na tushuke huko. Anazungumza na kina nani? Ni nafsi tatu za uungu, maana katika utendaji wao wa kazi ni mmoja, na hao ni watu ambao wanajitegemea, wala si kana kwamba wanamtegemea wanadamu. Kwa hiyo wako katika hali ya kuzungumzia swala hilo ya kwamba sasa ni wakati wa kushuka huko. Yaani hapa tambua tu hajashuka na malaika wala na kiumbe kingine. Zinashuka nafsi tatu za nini? Za uungu. Zinasema na haya na tushuke huko tukawachafulie usemi wao. Wanashuka pale, tunafahamu habari hizo. Waliposhuka habari ikawa ni mbaya. Leta jiwe, unaleta jembe, leta nini, leta hiki. Habari kwa hiyo Mungu anapojitambulisha anajitambulisha katika uwingi huo ambao ni uwingi unaoonyesha habari za utendaji kazi wa nafsi hizi tatu za uungu, na ndani yake ikiwa nafsi ya tatu ya uungu ambayo ni Roho Mtakatifu, ambalo ndilo fundisho tutakalokwenda kulitazama. Kwa hiyo kaa ukijua tu ya kwamba hata tunapokwenda kulitazama hili fundisho ni fundisho ambalo tunalitazama kama Roho Mtakatifu, lakini utambue ni nafsi ya tatu ya Mungu katika utendaji. Haleluya. Na anapozungumzia hilo analithibitisha katika hali hii. Soma katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 6:8 anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Leo watu wengi wakawa na mitazamo hii ya kwamba hoja hii ambayo ilikuwa inazungumziwa hapa ni kana kwamba Mungu alikaa na kamiti, alikaa na baraza la watu wengi Wakiwa wanazungumza kwamba sasa ni nani atakaye kwenda kwa kazi ya Mungu, kwa kumwokoa na shughuli ni nani atakaye kwenda. Hapa tutambue ni kipindi ambacho Nabii Isaya anaitwa kutumika sasa, anaitwa kuwa nabii akiwa katika hali ya chozi, anatazama, anaona habari hii ikiwa ina neno ya kwamba ni nani nitakaye mtuma. Na kwa kusikia kwake akasema ni mimi. Lakini kilichokuwa kinazungumza hapa ni nafsi tatu za uungu ambazo tunaziona hapa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu hizo zenyewe ndizo zina uwezo wa kujadiliana, ndizo zina uwezo wa kusemezana, kama ambavyo tumeona katika mafungu haya akisema haya na tushuke huko, haya huyu amekuwa ni mmoja kati yetu, huyu ni mfano wetu. Wanapozungumza hapo hawazungumzi na malaika wala na watu wengine wala na kiumbe kingine, ni nafsi tatu za uungu zikiwa zinasemezana. Maana hizo zote ni sawa, level ni sawa, utendaji wake ni sawa, na zote hakuna mkubwa wala mdogo, isipokuwa zinagawanyika tu hivyo katika hali zima ya utendaji. Hasa anaposema katika Isaya, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nafsi hizi zinapoongea zinathibitisha ya kwamba zilikuwa katika hali ya utendaji wa kufanya shughuli katika kuplan na kutengeneza mambo yao sawa, na ndipo linathibitishwa. Kwa mitazamo ya wanadamu wanafikiria kwamba labda Mungu alikuwa amekaa na baraza la watu, labda Mungu alikuwa amekaa na jopo la watu kwa ajili ya kudiskasi hilo, lakini Mungu hawezi akakaa na kiumbe ambacho alikiumba kimpe mawazo. Mungu hawezi akakaa na malaika kwamba eti washauriane zaidi. Mungu hawezi akakaa na kitu ambacho alikiumba na fikra zake zote anajua na mitazamo yote anaijua, akahitaji msaada zaidi. Hapa tunaona kinachozungumza ni nafsi tatu za uungu katika swala nzima la utendaji. Na ili kudhibitisha hili, angalia katika Isaya 40:13 hadi 14, anasema ni nani aliyemuongoza roho ya Bwana? Anasema na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake. Aliyefanya shauri alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu na kumfunza maarifa na kumwonyesha njia ya fahamu? Ni nani? Isaya anakuja kukanusha kauli hiyo hiyo ambayo huenda leo hata sisi tungekuwa na hizo fikra kwamba katika lugha hizo na mitazamo hiyo ya kuzungumza, huenda tulifikiria kwamba Mungu alikaa na jopo labda la watu wengi akihitaji msaada, akihitaji kusaidiwa katika kuisaidia dunia au kusaidia ulimwengu katika kuokolewa. No, anasema hakuna anayeweza kumshauri, hakuna anayeweza kumfundisha namna ya kuhukumu, hakuna anayeweza kumwelekeza mahali popote pale, maana huyo ni Mungu anajitosheleza, anajitegemea mwenyewe pasipo kutegemea kwa kitu kingine. Kwa hiyo hilo likiwa linathibitishwa katika Isaya, tujue kwamba Mungu anajitegemea mwenyewe na hizi nafsi zote tatu ni nafsi ambazo ziko sawa na zikiwa katika utendaji ulio mzuri. Lakini agano ili tulikuwa tunazungumzia katika agano la kale, agano jipya katika msingi wa Biblia, namna ambavyo unazungumzia Mungu anavyojitambulisha katika uwingi, ndani yake uwingi huo ukiwepo nguvu ya pekee ama nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu, ambalo ndiko tutajifunza katika wiki hii nzima. Katika kitabu cha Mathayo 28:19 anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, nafsi ya kwanza ya uungu, na Mwana, nafsi ya pili ya uungu, na Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, ambayo ndio tutakuwa tunazungumza kama fundisho letu. Kwa hiyo katika Agano Jipya linaeleza pia uwepo wa Mungu katika nafsi tatu zilizo hai katika utendaji ambao ni tofauti. Na ukisoma pia Luka 3:21 hadi 22 anasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, Nimependezwa nawe. Kwa hiyo hata hapa tunaona katika hili fungu nafsi zote tatu zinatajwa katika utendaji ambao ni utendaji tofauti, ziko sawa. Kwa hiyo ndani yake bado tunakuta nafsi ya tatu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu, ambalo ndilo fundisho tutakalokwenda kulitazama likiwa limejengeka katika mtazamo ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Nafsi ya tatu. Yohana 14:16 hadi 17. Anasema nami nitamwomba Baba, nami nitamwomba. Yesu anasema nami nitamwomba, ambayo ni nafsi ya pili ya uungu, Baba, nafsi ya kwanza ya uungu, naye atawapa msaidizi mwingine, nafsi ya tatu ya uungu, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu huu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo nafsi ya tatu ya uungu ambayo ni Mungu Roho Mtakatifu, tunajua hii kifizika haionekaniki katika hali ya mwili kama unavyoniona au kama unavyomwona rafiki yako, haionekaniki, lakini ni roho ambayo inaingia katika maisha yetu na kuingia katika utendaji ulio halisi na kutusaidia. Maana Yesu anasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi, naye kuwapa huyo msaidizi atakaa ndani yenu. Tutaona huko mbele namna ambavyo anakaa ndani yetu, naye atakuwa anatenda kazi ambayo ndiyo angelistahili kuitenda mpaka ukamilifu wa dahari. Hayo ni mafungu ambayo yanatambulisha nafsi zote tatu katika swala nzima la uungu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Wa Korintho wa pili 13 fungu la 14. Mafungu yote hayo ambayo tumesoma katika Agano la Kale na Agano Jipya yanathibitisha uwepo wa nafsi ya tatu kama Mungu, na Mungu mwenyewe akiwa anajitambulisha katika wingi, katika hali halisi ambayo tumeiona hapo. Na sasa kwa sababu tumeyaona hayo yakiwa yanaeleza nafsi zote tatu katika utendaji wa kazi na Mungu mwenyewe akiwa anajitambulisha katika wingi huo, sasa tunapokwenda kujifunza habari ya fundisho la Roho Mtakatifu, haiwezi ikakuchanganya ukasema kwamba sasa Roho Mtakatifu kivipi anakuwa ni Mungu. Na hisi hilo litakuwa limekaa mkao sasa mzuri. Labda nikupeleke sasa hapa tunapokwenda kutazama kwa undani zaidi. Kusoma katika kitabu cha Korintho 6, Wakorintho wa kwanza 6:19, naposema kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, akisema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Hili ni fungu la pekee ambalo katika mianzo yetu linatudhihirishia uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya kila mwanadamu, katika maisha ya kila mtu, na ikitudhihirishia sifa ambayo ni ya pekee ya uungu, ambayo inaonyesha uwepo wa Mungu mahali popote popote pale, ambapo anasema ya kwamba Roho Mtakatifu hukaa ndani yetu. Na ndio maana tunasema kwamba Roho Mtakatifu nafsi ya tatu ya uungu, Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu sifa yake mojawapo ni kuwepo mahali pote, omnipresent, mahali popote pale yeye yupo. Kwa hiyo leo ukikutana na mtu ambaye anasema kwamba Roho Mtakatifu si Mungu, hiyo si kweli, maana yeye anasema kwamba huyo anakaa ndani yetu. Wewe hapo ulipo yumo, na mahali pengine yumo, na hata nje ya hapa yumo, ulimwengu mzima yupo. Kwa hiyo ana sifa hiyo ya pekee ya kuitwa Mungu, nafsi ya tatu ya uungu. Msingi bora ambao tunaujenga katika swala nzima la kujiandaa kujifunza hili, ukizungumzia katika lugha za asili Kiebrania, Kiaramaiki na Kiyunani, asili za lugha hizi ambazo hasa ndizo zimetumika pia katika kuandika Biblia, Kiebrania, Kiaramaiki na Kiyunani. Neno ambalo tunasema roho, Linaelezwa katika lugha ya asili ya kwamba ni upepo, hewa au pumzi. Na tutakwenda kuangalia huko mbele zaidi, tutakwenda kuyajifunza haya, lakini lugha za asili zenyewe zinaeleza katika hali halisi hiyo. Na kana kwamba haitoshi, ukienda katika maandiko matakatifu inaeleza pia hayo. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3 anaeleza Roho Mtakatifu kama moto. Lakini ukienda katika kitabu cha Yohana 7:37 hadi 39 anaeleza Roho Mtakatifu kama maji. Kana kwamba haitoshi, katika Biblia inaendelea kufunua ikieleza Roho Mtakatifu kama mvua katika Isaya 44 mstari ule wa 3. Lakini ukienda kusema katika kitabu kile cha Yohana 3 mstari wa 8 inaeleza roho, neno roho kama upepo. Na ukienda katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza anamueleza roho pia kama mafuta. Na Yohana 1:32 anamweleza roho pia kama njiwa. Efeso 4:30 naye anamweleza pia roho kama muhuri. Na mwisho wa Korintho wa pili 5 mstari wa 5 anamweleza kama rehani. Kwa hiyo ni maneno baadhi ambayo ni lazima tuyatambue ili tunapokwenda kuzungumza habari hizi za Roho Mtakatifu uelewe anatajwa katika mitazamo fulani za picha na namna ambavyo wakati mwingine amekuja katika uhalisia huo. Kuna wakati alikuja kama ngurumo na upepo, kuna wakati alikuja kama njiwa wakati Yesu alibatizwa na kunyanyuliwa katika maji alishuka kama njiwa, lakini kuna mahali anatajwa kama mafuta na kadhalika. Kwa hiyo tunapokuwa na mitazamo hii tukienda katika suala nzima la kujifunza katika habari ya Roho Mtakatifu ni rahisi kuelewa namna ambavyo huyu Roho anaelezwa. Na katika asubuhi ya leo ni wapeleke katika mambo haya machache ambayo natamani tuyatazame. Kama ambavyo tumezungumza kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu ambayo ni Mungu Roho Mtakatifu. Tuangalie katika utendaji wake wa kazi. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa pili, Roho Mtakatifu anaelezwa kama muumbaji pamoja na Baba na Mwana, sifa ambayo ni ya pekee na tunamuona akiwa katika utendaji wa uumbaji. Ndio maana nikaanza katika msingi wa pekee wa kuanza kueleza namna ambavyo Mungu anajitambulisha na anavyojieleza katika swala nzima la wingi, ili katika hali ya kuja kumjifunza yeye tusichanganyikiwe, kwa sababu katika hali nzima ya utendaji wa Roho Mtakatifu anaonekana akiwa anatenda kazi ya pekee ya uumbaji, ambapo tunaona akiwa pamoja na nafsi zingine, nafsi ya kwanza na nafsi ya pili. Hiyo ni sifa ya pekee katika utendaji wa Roho Mtakatifu. Katika utendaji wake Roho Mtakatifu aliwavuvia waandishi wa maandiko matakatifu, kama ambavyo tunafahamu ya kwamba mwandishi wa Biblia mkuu ni Mungu mwenyewe, na kupitia Mungu aliwavuvia watu kuweza kuandika maandiko matakatifu kuanzia katika kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo mpaka kitabu kile cha Ufunuo. Mungu aliweza kufunua habari hizi njema kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu katika utendaji wake. Watu wakaandika maandiko matakatifu. Katika Petro, kitabu kile cha Petro wa pili 1 mstari wa 21. Lakini pia katika utendaji wa Roho Mtakatifu anatenda kazi katika hali nzima ya kujaza maisha ya Yesu, kuyajaza maisha ya Yesu uwezo. Ukisoma katika Luka 4 mstari ule wa 18 na Matendo 10:38. Ukisoma hapo utakutana na habari njema ambayo pia ilieleza katika Isaya 61 mstari wa kwanza akisema, na roho ya Bwana i juu yangu kuwafungulia waliotekwa, kuwaokoa na kadhalika. Anaeleza uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika utendaji wake wa kazi ni katika suala nzima la kujaa katika maisha ya mwanadamu ili aweze kufanya shughuli zake nyingi, hasa katika kutuelekeza katika njia ambayo ni njema na inayotupasa tukiwa kama wasafiri wa kuelekea mbinguni tuweze kupata taji ya ushindi mwisho wa siku. Lakini pia Roho Mtakatifu katika utendaji ameletwa na Baba katika maisha yetu ili kukaa nasi sote milele na milele kama watoto wake, katika Matendo 1 mstari ule wa 8. Nataka nizisome hizi haraka maana muda umeisha, ili angalau tuishie kwa leo hapa. Lakini pia katika utendaji wa Roho Mtakatifu anaelezwa kama mtoaji wa karama mbalimbali. Soma katika kitabu cha Efeso 4:11 na 12 na Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 hadi 11. Anaeleza namna ambavyo karama hutolewa kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ni nafsi ya tatu ya uungu, ambayo Yesu akiwa anaondoka katika ulimwengu huu anasema kwamba mtapewa nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na ukisoma maandiko yanatuelekeza namna ambavyo walivyojawa na nguvu hiyo waliweza katika kutumika. Mitume wa mwanzoni na watu ambao walikuwepo mule katika Pentekoste walijawa na nguvu hiyo, na mwisho wa siku kwa karama ambazo Roho aliwapatia waliweza kuhubiri, waliweza kufundisha, kutembea huku na kule kwa sababu ya utendaji wa kazi ya Mungu. Hayo yote yakiwa yanadhihirishwa ya kwamba ni utendaji wa hii nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia katika utendaji wa Roho Mtakatifu hutupa uwezo wa kumshuhudia Kristo. Yohana 15:26 hadi 27. Katika kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza tukashuhudia, si Samaria, si Uyahudini tu, wala mahali pengine, tunakwenda hadi miisho ya nchi, na mwisho huongoza katika kweli. Yohana 16 fungu la 7 hadi 13. Hayo ni mambo ambayo yanatendwa na Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu. Katika msingi huu ambao nimeujenga katika siku ya leo, ninatamani sasa nikija kesho kuendelea tukawa tunakwenda vizuri zaidi katika kujikita kwenye msingi huo, tuelewe maana halisi ya mzizi wa Roho Mtakatifu akiwa anaelezwa kama nafsi ya tatu ya uungu na namna ambavyo anatenda kazi katika maisha ya mwanadamu. Mpaka hapo nikaribishe swali tu katika maeneo ambayo nimeelekeza na kufundisha. Tusitoke kwa sababu bado ndio tumeanza, huenda ukauliza ambayo yako huko mbele ya masomo yetu. Kama kuna mtu mwenye swali mpaka hapo. Swali. Ninashukuru kwa darasa hili ambalo lina uelewa mkubwa sana. Mungu awabariki sana. Roho wa Bwana naona amejaa ndani yenu, anawafundisha. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa masaa haya ya pekee ambayo umezungumza nasi kwa namna ya pekee sana. Wakati tunapojifunza kuhusiana na fundisho la Roho Mtakatifu kwa mianzo hii na misingi hii ambayo tumeiweka, endelea kutufunza vyema katika maisha yetu, tukakutambue wewe na pia tukatambue nguvu ya pekee ambayo uliahidi kwetu nawe mwenyewe uliileta, pamoja na Baba pia kuileta kwetu kama nafsi tatu ambazo zinakuwa katika utendaji tofauti. Yesu Kristo, jidhihirishe hapa na watu wako wakaelewa, na mwisho wa siku wanapoelewa basi wakafundishe na watu wengine, na mwisho wa siku jina lako likatukuzwe. Roho wako akakae pamoja nasi na endelee kuja katika maisha yetu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu